Pole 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 pole
Mke wangu maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. Saa 6 alinipa chakula, nikarudi kazini saa 12:04 ananipigia nimletee msusa, niko kiangaidabwa, nakuja nakuta mke wangu hayupo jamani.
pole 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 pole.
Nimeumia.
Tuwafariji na wale watoto wadogo. Tunao watoto wadogo, wako watoto wadogo, watoto wanakutegemea sana wewe, wanakutegemea sana wewe.
Ndio.
Wafariji watoto pia. Ni watoto wadogo, hawayajui haya, wala wewe umeshaona matukio mengine, ingawa hili linamhusu mke wako, lakini wako watoto wadogo hawa wanatakiwa kukua na wenyewe wapate faraja, na faraja kubwa wataipata kutoka kwako.
Ni kazi mkubwa wangu, ni kazi, ni kazi, ni mtu mzima lakini
Ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Wewe ni mtu mzima, ni kazi. Hatuwezi kumrudisha yule, lakini sasa imeshatokea. Pole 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 pole
makubwa, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
pole. Umekunywa chai?
Ndio tulikuwa tunamwandaa.
Hebu tujaribu kunywa chai kidogo, sawa?
Hakitapita, hakitapita,
Tungoje, tumekuja.
haipiti.
Sawa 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 sawa.
Alice nani mbona?
Sawa sawa. Imeshakuwa hivi sasa, imekuwa hivi sasa. Hebu jaribu hata kuonja kitu kwanza. Mimi jina langu naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya hii ya Bukoba. Kuna taarifa zilizosambaa jana kwamba marehemu amechinjwa, kichwa kimetenganishwa na mwili. Hili nalo sio la kweli. Polisi walikuja kumchukua, hakuwa ametenganishwa kama hivyo, na wala hakuchinjwa. Kwa taarifa za polisi tulizozipata, huyu binti alikuwa anaitwa Hadija Ismaili mwenye miaka 29. Yeye ni mkulima tu, lakini kabila lake ni Muhaya. Lakini pia ameuawa kwa kupigwa na kitu butu. Nimesema ule ubao uliokuwa umeonekana pale kichwani, pia baada ya kubakwa. Mtuhumiwa na mtuhumiwa aliyemkata anaitwa Pascal Kagwa, aliyempiga na hicho kitu chenye ncha kali. Iko butu nimesema. Anaitwa Pascal Kagwa, huyu ni Muhaya, ana miaka 22, ambaye pia alikuwa anaishi kwa mwenyekiti wetu huyu wa mtaa. Lakini alikuwa amepewa tu hifadhi, sio ndugu yake, lakini alimpa hifadhi. Na mwenyekiti wetu anaitwa David Dominic. Yeye pia ni Muhaya na miaka 43, ambaye ni mume wa marehemu. Mwenyekiti kwa mamlaka aliyokuwa nayo yeye amekuwa mlinzi wa amani, amekuwa mwakilishi wetu mwenyekiti wa mtaa huu, huyu mfiwa katika eneo hili. Na kwa taarifa tulizonazo wilayani kule, amekuwa akitoa ushirikiano mzuri sana kule wilayani. Mara kwa mara anatoa taarifa kule polisi. Kuna mtu amekuwepo huku, kuna mtu tumemweka doria huku mje kumchukua. Amekuwa na ushirikiano wa karibu sana sana kwa kweli. Sitaki nimuelezee sana, lakini kwa taarifa nilizozipata kule wilayani wamesema tena yule mwenyekiti tunamjua vizuri sana kwa sababu amekuwa mtoaji wa taarifa mzuri sana. Mwenyekiti alikuwa alitekeleza majukumu yake, lakini mwenyekiti pia huyu kijana alikuwa aliyesababisha tukio hili alikuwa anapata shida tu kule, analala kwenye mapagara kule. Mwenyekiti akasema yeye amsaidie aje ukana kwa nia nzuri tu, akamtunza hapa nyumbani, akaendelea kukaa vizuri, lakini alikuja kuyafanya ndio haya. Kama wewe umechoka kukaa sehemu, basi wewe uendelee na maisha yako. Kwa nini tuwe tunafanya vitu vibaya kama hivi? Wewe umemua yule mama, ameacha watoto wadogo kama yule, amemwacha mume wake. Sasa wewe kama ulikuwa kuna shida yote, si ungemaliza shughuli zako wewe ukaondoka? Kwa nini ufanye kitu cha namna ile? Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba sisi kila mmoja awe askari wa mwenzake. Mwenyekiti amesema yeye amekuwa akitoa taarifa nyingi akiwalinda watu wake, lakini ameshindwa kumlinda mke wake. Anaongea kwa masikitiko sana vile. Lakini alikuwa anamlinda tu vizuri, alikaa vizuri, akampata yule kijana akamtunza hapa nyumbani, lakini ameyafanya yale aliyoyafanya. Niendelee kuwaomba sana sana. Jeshi la polisi limeendelea kuchukua hatua toka jana jioni tulipopata zile taarifa. Walikuja haraka hapa, wakawa wamechukua maelezo mazuri, lakini tulichoambiwa pia alikuwepo mtoto mdogo hapa wa miaka 6 tu, mtoto wa marehemu. Amefika hapa yule kijana alipofanya tukio lile akamkuta huku nje. Amekuta huku nje akamwita akamfungia kwenye chumba kimoja. Labda angeweza kumzuru pia. Akamfungia kwenye chumba kimoja kule, baadaye akamfungulia. Hata askari walivyokuja wakamhoji yule mtoto mdogo wa miaka 6, akasema mama nilimkuta amelala hapo. Kumbe mama yake alikuwa ameshafariki. Ni tukio la kusikitisha sana sana. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wananchi, matukio kama haya yanapotokea, jana zimerushwa taarifa ambazo zingine sio sahihi.
Mitandao imerushwa taarifa kwamba mama amekatwakatwa mapanga, kitu ambacho sio cha kweli. Askari walipokuja pale wamekuta kuna ubao mmoja. Jeraha la kukatwa panga na jeraha la kupigwa yanajulikana majeraha yale. Lakini jeraha lilivyokuwepo pale ni jeraha ambalo lilionekana kapigwa na ule ubao uliokutwa pale. Sasa wakati mwingine tukipata taarifa hizi, usisambaze taarifa ambayo huna uhakika nayo. Jana taarifa hii imezua taharuki kubwa sana ilipotolewa na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.